Vyakula, karakana sawa na kituo kikuu cha vifaa kuchomelea. Inadaiwa kwamba wazima moto wa kaunti hiyo walilazimika kukunja mikono yao na kuangalia kwa umbali baada ya kunyakuliwa na wenyewe baada ya serikali ya kaunti kushindwa kulipa ada ya kila mwezi ya kukodisha.
Hii kitu imetuacha vibaya. Kwa hivyo tunaomba serikali ya kaunti aangalie vile sisi vijana tutafanya. Juu tuko karibu hapa, karibu watu wa karibu 2,000 ambao wanajitafutia hapa. Niambia watu 2,000 wataenda wapi?
Mama Njeri ni mtu alianza biashara kitambo, sasa leo wanaangalia ile hasara ako nayo na wengine. Hii hasara si ya 30 million mwingine estimate is more than it is over 100 million.
Watoto wamechomewa manguo. Hata saizi watoto wenye nakaa nao Kisii Primary wameniuliza hatuna uniform, hatuna vitabu, hatujui next week tunaenda nini na shule. Kila kitu imechomewa na saa hii wamama wamekaa hapo, hakuna hata nguo yenye watabadilisha. Saa hizi wataenda wapi? Wakikuyu wetu wamechomewa, Wajaluo wamechomewa, kila kabila alikuwa hapo ameshachomewa, na tujui moto penye ilianzia. Labda wao ndio wako na suluhisho, watuambie penye moto ilianzia. Wao ndio wataweza tuambia moto penye ilianzia, juu hawakukuja, hata hakuna mwenye siasa mmoja hata amekuja kutuambia pole. Yes. Na hao ni watu wetu tumewategemea, tunaenda kuwapigia kura. Sasa wacha wajue kura yetu itaenda kuangamia na hiyo ichomeke, na wao waende nyumbani.
Mtindo wa midahalo unaonekana kuzidi kushika kasi nchini Kenya, huku wananchi wakichukua jukumu la kualika wagombeaji kujitetea mbele yao. Katika wadi ya Imara Daima, wagombeaji 7